Baada ya swala ya Idi tukasema si vibaya tumuone shehe wetu, imamu wetu aliyotuswalisha, naye atupe mawili matatu kwa kutukumbusha. Naam shehe, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya swala sasa tukasema si vibaya ukatukumbusha mawili matatu kuanzia sisi mpaka na wanayekutazama.
Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah, kwanza la kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia tumeweza kukamilisha ibada hii ya Eidu al-Adha. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa neema za Mwenyezi Mungu na ukarimu wake tumemaliza salama alhamdulillah. Lakini pia tunafahamu hii siku ni siku muhimu sana, siku ambayo watu wanatakiwa kuchinja kwa wale wenye uwezo, lakini pia kwa wale ambao hawana uwezo wanatakiwa siku hii ya leo kufanya mambo ambayo yanampendeza zaidi Allah tabaraka wa taala, ikiwa miongoni mwayo ni kufanya dhikri sana kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema siku ya leo watu wakithirisha, au katika masiku haya yote ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 pamoja na yale ayamu tashrik, watu wafanye sana takbir, watu wafanye sana tahmid, watu wafanye sana tahlili, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala neema mbalimbali. Hasa hii ndiyo inayotakiwa katika siku kama ya leo, lakini pia kusaidiana kwa wale ambao wana uwezo kusaidiana, kwa sababu hii ni siku ambayo ni siku ya furaha. Tunatakiwa kusaidiana, tunatakiwa kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, labda niongeze kidogo kuuliza, maana yake leo umesema ni siku azimu, ni siku kubwa, ni siku ya sherehe.
Naam.
Je, ni kwa sisi Waislamu peke yetu au mpaka na ndugu zetu wasio Waislamu?
Mashaallah, mashaallah. Siku hii ndugu yangu ni hasatan kwa ajili ya Waislamu, lakini pia kwa wale wasiokuwa Waislamu, sisi dini haijatukataza. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilay. Allah hajatukataza sisi Waislamu kuwafanyia wema wale ambao si Waislamu, maadamu si maadui zetu, hawatupigi sisi wala hawapigi dini yetu, yani hawafanyi uadui dini yetu. Allah anasema tuwafanyie wema, na Allah anapenda wenye kufanya wema. Na hii tumeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya haya ili iwe mtu labda auone Uislamu ni dini ambayo si ya kujibagua wala si dini ya kubagua, bali ni dini ya upendo, dini ambayo inajali watu wote wa dini zote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia tunafanya hivyo ili watu waweze kuwa na hamu, waone kwamba hii dini haswa ndo dini yenyewe, na huenda kwa kuona yale watu wakaingia katika dini yetu ya Kiislamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo sisi hatubagui, isipokuwa tuna mipaka yetu, tuna mipaka. Kwa mfano kama wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuchinja vichinjo vile, tunaambiwa dini yetu inatuambia tugawe sehemu moja tule sisi, lakini sehemu ya pili iende kwa sadaka kwa ajili ya Waislamu, lakini fungu la tatu wao ndio inawapata sasa wale ambao si Waislamu, ni kama hadia, ni zawadi tunawapelekea kuunganisha nyoyo na kufanya wema kama Allah alivyotuagiza pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Labda la mwisho nisikuchoshe, ili la mwisho tu na ili tuweze kukumbusha, nikumbushe mimi na kukumbusha wapenzi watazamaji, unawaambia nini au unawakumbusha nini katika siku kama ya leo? Wafanye nini au watekeleze nini, waache nini, watende nini?
Wallahi, siku ya leo ni siku ya kupendana, lakini pia ni siku ya kumuogopa sana pia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ni siku ya furaha, basi zile furaha ziwe na mipaka, zisiwe tena ni furaha ambazo zitaenda kufanyaje, kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu pengine kuna mambo mengi yatakayoendelea baada ya sikukuu hizi, pengine kuna wengine watakuwa wanaita watu katika maasi na hivi na vile. La hivi inatakiwa tuwe na mipaka ili tusimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Jalla Jalaluhu kupitia hadithi ya Mtume anasema yule ambaye atamwasi Mwenyezi Mungu siku ya mkusanyiko kama huu, siku ya Idi kama hii, ni kama vile anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo watu wamesimamishwa mbele ya Kiyama, yeye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni siku ambayo ni ya kuwa makini, ni furaha yenye mipaka, lakini pia kupendana na kusaidiana katika hali tofauti tofauti.
Naam, nashukuru kwa wapenzi watazamaji, nadhani tumepata mawili matatu, tumekumbushwa, nimekumbushwa mimi na yeye amejikumbusha mwenyewe, pamoja na nyie tunakumbushana kufanya yaliokuwa mazuri siku ya leo, kupendana kwa yule asiyekuwa Muislamu na kwa yule aliyekuwa Muislamu.
Labda niseme na niwashukuru nyie mliotazama.
Mashallah.
Shehe wangu imamu, hujawaambia ni imamu, jina hujajitambulisha.
Naam. Naam, mimi ni imam naitwa Sheikh Omar, ni imamu wa msikiti wa Masjid Salma Najid kama mnavyoona.
Naam.
Alhamdulillah, msikiti huu ni wa taasisi ya Dhi Nuraini Islamic Foundation.
Naam, basi baada ya kumaliza kujitambulisha shehe wangu, na mimi hapa ni Halidi Kiba, nayepatikana katika kipindi cha Dini ni Imani kupitia Sanga Media, nikiwa na jopo langu lote. Leo tumekuja kuswali hapa kwa Mustafa tukiwa karibu na imamu wetu.
Mashallah.
Nashukuru sana, asanteni kwa kutazama.
Jazakumullah.